Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanajitahidi kufunguka kitu gani ambacho wanamfanya kinawafanya wanampenda Zari.
Kinawafanya Na waendelee kumshabikia na wafuatilie kila siku.
Ni swali ambalo Juma Lokole aliweza kuliuliza na sasa hivi komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mama asiyeteteleka, anasema watoto watano wote wanamwangalia yeye hata kama kaachiwa mali za urithi. Anasema kwamba wangapi wameachiwa mali za urithi lakini hawana. Huyu dada ni kichwa ise. Kwa upande wangu nilimpenda kabla hajawa hata na Diamond, kipindi cha magazi ya Shigongo, mambo ya FB tu huko. Anasema kwamba alikujaga Bongo na Ivan na watoto wao wa mwisho. Anasema magazeti yalichafuka ni Zari tu, ila wengi wamemjua kupitia Mondi. Unaona, so anasema kwamba
Kwa hiyo anaelezea alimjua kupitia magazeti.
alimtambua kupitia kipindi cha magazeti. Sasa huyu hapa ameandika magazi.
Magazeti.
Umeza kwamba mimi nampenda huyu, sio mtu mdhaifu kulea watoto. That is why mimi nampenda Mama T. I love you Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba upambanaji wake tu mimi ndo kila kitu kwangu. Kwa sababu kwamba she is full package, urembo, akili, kupenda, kulea, kuchapa kazi. Yani she is beauty with brain. Kwa sababu kwamba anajiheshimu, mimi nampenda tu maendeleo yake. Kwa sababu kwamba because she is very hard working woman and humble. And she is beautiful, mashallah. Kwa sababu kwamba Zari mimi nampenda kwa sababu ni mwanamke mzuri, mrembo, anayejiheshimu, katulia kimaisha, yupo vizuri, mchapakazi, mama mwenye kuwapa wanaye matunzo na malezi mazuri. Mwingine anasema kwamba aliwafundisha mastaa wa Bongo kuwa na mtoto si ulemavu. Anasema kuzaa sio kuchuja. Anasema ni kujipenda. Leo wengi wanajaribu kuonesha watoto wao waliowaficha, waliokuwa wamewaficha, na wengi wanatamani kubeba mimba na kuzaa watoto wakati walikuwa wanatoa mimba, na kama wamezaa walikuwa anasema kwamba na kama wamezaa walikuwa wakina damu zao. Wakina damu zao ndo nini?
Sio binadamu.
Kwamba walikuwa na wakina damu zao. Mimi nampenda sana, anasema kwa sababu ni mwanamke ambaye ametuheshimisha sana wa mama na watoto wetu. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nampenda tu huyu mama bure kwa sababu anajielewa na ni mpambanaji mno. Kwa sababu kwamba anajielewa sana and she is among of people who inspire wanawake wengi sana. Kwa sababu kwamba ana roho ya kusamehe. Anasema kawanza wewe, kwanza wewe ulimchamba.
Kwanza ulimchamba.
Anasema kwamba kawanza wewe, ndo nini hiki?
Anamaanisha kwanza wewe ulimchamba afu
Okay. Anasema kwamba kwanza wewe ulimchamba lakini mlipokutana hakufikiria hayo. Mwanamke mwenye heshima na upendo.
Upendo.
Manake hapa amemchana Juma Lokole hapa.
Juma Lokole kwamba alikuwa na mchamba kipindi kile ametoka kwa Mondi, ameachana akawa na mchamba anafanya, lakini mwisho wa siku yaliisha. Ni mwanamke ambaye anasamehe, lakini binadamu wote tulikuwa tu ni watu wa kusamehe. Sio Zari tu.
Sasa kwamba we have learned how to do co-parenting, how to raise up our child. She is pretty mama, I love her. Kwa sababu kwamba mi nashindwa kumwelezea huyu dada, ila ni genius sana. Kwa sababu kwamba akili nyingi huyu dada, hata sijui nisemeje yani. Kwa sababu kwamba anajua kulea, anasimamia nafasi yake kama mama. Ndo maana D hajaacha kumpenda Zari, naye anajua anachokipata. Nikiwa mkubwa nataka mimi niwe kama Zari wa Tanzania.
Da, akiwa mkubwa Zari wa Tanzania.
Nataka niwe kama Zari?
Kwa hiyo manake atapatikana mwingine kutoka Bongo ambaye atakuwa anafanya matendo kama ya Zari. Utaweza ndugu yangu? Una pesa?
Kwa sababu kwamba katufundisha kufocus na life hata kama una watoto kibao. Kwa sababu kwamba Juma, ona vile tunavyompenda kuliko hao wote umewataja, yeye ni namba liwani. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana. Anasema kwamba kuzaa tu Mimi nampendea hilo kuzaa tu. Hivi na mimi natafuta pesa nizae watoto 7 na kamoja cha nyongeza, nibaki na vitazama tu sasa. Unaona, kwa sasa kwamba alijitokeza kumzalia Diamond Platnumz wakati vidada vyetu walikuwa wanamuona hafai, leo wanakuja kumuona anafaa. Jamani.
Kwa maana yake huenda Mondi asingezaa na Zari ingekuwa mpaka sisi changamoto. Unakuta ingekuwa hivi hivi tu, yani chenga za kutosha.
Watu walikuwa labda wanamchenga yeye.
Wanataka tu pesa. Unajua madada yetu hapa wa Bongo nao mastaa ndio changamoto yani. Na kwambia ukitaka kuzaa tafuta mwanamke ambaye kidogo sio mjanja.
Mjanja mjanja sana.
Sio ukitafuta mjanja mjanja utachelewa sana kupata.
Kila siku anapiga pitu.
Yani kila siku manake kabla hata hajaja kwako ameshatumia pituu. Yani manake kupata mtoto inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo walipo Zari alipokuja akasema, huyu superstar mkubwa hivi kaweza kumzalia. Kwa maana kwani sisi tunashindwa nini? Kwani sisi tusifanye hivyo? Lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi Mondi ana watoto kama wengi, kama wote.
Unasema kwamba jasiri sana huyu mdada, hana hofu kabisa, yani haogopi hata wewe ukimtaka atakwambia na watoto kwamba haogopi hata wewe ukimtaka atakwambia ana watoto 5, uamue kusuka ama kunyoa. Anapenda sana watoto wake sana, msemo kweli, mpambanaji anayejitambua.
Kama ukimfuata hata wewe hapa, kwambia Zari vipi nimekuelewa. Sawa, lakini mimi nina watoto 5.
5.
Afu
Sasa Tanzania watu waga wapo ndio watongozi.
Alafu anaanza kuwataja au anakuonyesha picha zake hapo wa kwanza, wa pili, kwa mpaka wa mwisho. Sasa, kwa utaweza kweli? Kama utaweza, fresh, unaruhusiwa kuendelea naye.
Kwa sababu kwamba nampenda sana Zari, napenda lifestyle yake. Inatuhamasisha tufanye kazi kwa bidii, tulee watoto wetu kwa upendo. Kwa sababu kwamba mimi nampenda tu. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia sijui. Kwa sababu kwamba amenifundisha vitu vingi sana huyu mdada, ndio maana mimi nampenda. Kwa sababu kwamba kanipa nguvu ya kuwaposti watoto wangu wote 18. Kanifanya mabwana zangu wote wamesepa, hawataki ulezi. Ndio nasubiri atakaye, anasema kwamba ndio nasubiri atakaye kunal timu yangu. Maana yake ni kwamba nasubiri atakaye, au okay, atakayekubali.
Kubali sijui atakayekubali timu yake.
Sasa ameandika kunal, atakayekubali timu yangu. Tupange maisha, kuleta ujasiri, kaleta ujasiri. Zamani tunaficha watoto wetu, bwana anashtukia tayari kashaoa, ila sasa hivi kabla hajaniuliza jina namwambia kabisa nina watoto 18 baba.
Kwa hiyo mdada na watoto 18.
Huyu hawezi kupata mwanaume.
Wewe 18 hujawahi. Hiyo timu yani ni timu ya mpira ni watu 11 bado wanabaki 7 nje.
Hata kama anapenda kuna le.
Mdada ni hatari. Kwa hiyo karibia 18 wote.
Eti kanipa ujasiri wa kuposti watoto wangu 18 wote.
Ni hatari sana.
Sasa kwamba timu Pugi mbona sijawaona, alafu Juma Lokole mbona hujamposti Pugi? Kwa sasa kwamba ni mrembo Zari the Boss Lady, msafi Zari the Boss Lady, mlezi mzuri, kwamba hakubali kuonewa, jasiri, alhamdulillah, kaumbwa lambuka, la kumbuka kwamba maana yake nini?
Kaumbwa la kumbuka. Sijui Kiswahili ndugu yangu, maana hao
Kwa sasa kwamba intelligent, charming,
charismatic.
nini?
Charismatic.
Charisma, nini?
Charismatic.
Humble, tolerable, mother, inspiring, God fearing, the God rest in endless.
Watu wanaandika maneno kuntu.
Kuntu. Kwa sababu kwamba mimi nampenda. Anasema kwamba hakujali ufrimasoni aliyokuwa anazushiwa Mondi, na akipata watoto watakufa, ila yeye alizaa tu, na wakina Tiffah hao sasa hivi wanakuwa wanakula bata.
Yeye ndo anampendea hicho.
Kwamba kujali kwamba Freemason Mondi akizaa tu.
Kama Mondi anazushiwa kama Mondi ni Freemason.
Akizaa tu.
Mtoto wa kwanza anatembea lakini akajibu jasiri.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.